Okay, hello everyone, natumaini wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni designer pia ni developer. Okay, kwenye session ya leo tutaendelea kujifunza kuhusu Adobe Illustrator na tools zake ambazo zipo humo. Okay, sasa hivi sasa natamani sasa tujifunze kuhusu hapa hii pen tool. Pen tool yenyewe inafanyaje kazi? Pen tool ukiclick kwa mfano hapa na left click kwenye mouse yangu, then nikija hapa nika left click kwenye mouse yangu, kwa hiyo nakuwa nini, nimechora mstari. Niki left click na hapa, umeona kwa nachora mstari. Niki left click na hapa, niki left click na hapa, kwa hiyo nakuwa nini, nimesha complete tengeneza nini, tengeneza umbo langu. Kwa hiyo maana pen tool inatumika nini? Pen tool inatumika kwa nini? Kwa ajili ya kutengeneza maumbo tofauti tofauti ambayo nini wewe unayataka, ambapo hapa inaweza kawa nini, inaweza kawa hayapo kwenye, yani kwenye hizi nani, kwenye hizi ambazo zipo kwenye Adobe Illustrator nini, unaweza kaa nini hilo umbo wewe alipo kwa hata kulichore mwenyewe. Kwa hiyo unatumia nini? Unatumia pen tool kulichora hilo umbo. Kwa mfano nataka uchore mstari, tunaona hapa nikiclick hapa, hapo nime left click, nikaja tena nika left click hapo, umeona mstari wangu umetokea, lakini shida inakuja ni kwamba bado nini inaniambia niendelee kuchora kwa sababu yenyewe inachokitaka, yani inataka nini? Inataka closed, yani umbo ambalo nini lenyewe lipo closed. Sasa wewe hutaki kuchora umbo ambalo lipo closed, unataka tuchore bado nini kama mstari kako. Kwa hiyo unachokifanya hapa nini, ili ichore tu mstari peke yake, utabonyeza S S E ambayo ipo kwenye mkono wa kushoto kwa juu, imeandikwa E S C. Ukibonyeza hiyo E S C, imeandikwa E S C, ukibonyeza hiyo ako kanini kana nini katapotea. Kwa hiyo kwa nini nitakuwa nimechora mstari wangu ambao nini ni umbo ambao nini nini liko open ambao halijawa closed. Hapo tumeelewana. Bila tuchore bombo jingine ambalo lipo closed ili muone muelewe. So unaona kama itakuwa nataka, lakini nikiaccomplish tu umeona na ile imepotea yenyewe kwa sababu nini, ili umbo yangu lenyewe nini liko closed sio open. Na tumeona hapo, tumeona kuhusu pen tool na jinsi inavyokuwa inatumika. Asanteni sana.